Wanasema usiku wa deni haukawii kuisha, haukawii kucha. Hayawi hayawi, hatimaye amekuwa ile dabi ya Kariakoo, dabi ya Dar es Salaam ambayo inaenda kutikisa jiji la Bongo Dar es Salaam. Ni miamba miwili ya soka la Tanzania, Simba dhidi ya Yanga, ngao ya jamii kuashiria kuanza kwa pazia la ligi kuu ya Tanzania bara leo majira ya saa 1 kamili za usiku, dimba la Benjamin Mkapa, nyasi zitaenda kuwaka moto. Ne, nani mshindi mpaka dakika 90 kati ya Simba dhidi ya Yanga? Leo tumekuja kutembelea katika maskani hizi, huku kuna Simba, huku kuna Yanga. Tunakuja hapa kuweza kujua wamejipangaje kuhakikisha kwamba mechi ya leo inaenda kutikisa jiji la Bongo Dar es Salaam pamoja na viunga vyake. Tuko katika maskani, tuanze kuitembelea maskani hii ya wana Jangwani, wenyewe wanajiita wananchi. Niko na mwananchi hapa. Ye mwenyewe anasema yeye ni Lazarus Kambole. Ye sio mzungu, huyu ni Mwafrika. Lazarus Kambole, shabiki wa mwananchi Yanga Afrika. Leo ni ile dabi ya Kariakoo iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa. Mtafanya kama mlivyofanya tarehe 6 ama nini kitaenda kutokea leo katika uwanja wa Lupaso pale kwa Benjamin Mkapa?
Dada nikwambie, sisi hatunaga maneno mengi. Sisi kazi yetu ni vitendo uwanjani. Wale tumewatoa kwenye ubavu wetu, kwa hiyo hawatusumbui. Mtoto ukishamlea hakusumbui, unamjua tabia yake. Kwa hiyo yule ni mtoto mdogo sana kwetu. Wao wameenda Misri, sisi tumebaki nyumbani. Kwa hiyo tunataka tuwaonyeshe shughuli iliyofanyika nyumbani hapa Kigamboni, Vikitown.
Lakini katika siku ya mwananchi mlijisifu hivyo hivyo, matokeo yake wale 2 nyinyi 0. Mnaingia uwanjani katika ngao ya jamii mkiwa mmetoka kujeruhiwa na Vipers. Unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga Afrika hapa Zanzibar ili waelewe kwamba kuteleza si kuanguka?
Dada, naweza nikakwambia kitu kimoja, mechi ya wananchi, siku ya wananchi ilikuwa ni mechi tu ya kuangalia wachezaji jinsi walivyo. Haikuwa na ushindani wowote ule, haikuwa na kombe, haikuwa na nini. Yaani ile pale tulikuwa tunapima mitambo. Kwa hiyo wale Vipers walikuwa wanacheza kama vile kuna kombe uwanjani. Ndio maana kuna waona wanaanguka anguka tu, hata hawataki kucheza mpira tena. Walipelekewa kidogo moto, wakabidi waanze kudondoka dondoka tu. Kwa hiyo kama ingelikuwa kama kuna mashindano, aisee wangekipata cha moto.
Wanasema Vipers walipelekewa moto kidogo wakadondoka. Ndivyo ambavyo kilitokea tarehe 6 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, siku ya wananchi. Wenyewe anakuambia ile haikuwa mechi ya kugombania kombe. Wao waliingia pale uwanjani kwa ajili tu ya kwenda kuwapima wachezaji wao, lakini mechi kabisa ndio leo. Huyu ni Lazarus Kambole, lakini tuko na Aziz Ki hapa. Aziz Ki wa Zanzibar, mambo vipi?
Mambo poa.
Leo ni ile mechi ya ngao jamii, Simba dhidi ya Yanga. Hii jezi leo itaenda kucheka kweli uwanja wa Taifa.
Huo ni uhakika kwa sababu hata ukiangalia rekodi kwamba mara ya mwisho sisi na Simba tumwafunga. Mara ya mwisho tena ukiacha ya mwisho tumwafunga. Rekodi kwanza inaenda kutubeba. Simba hawezi kutusumbua. Tulikutana naye Mwanza kanda ya Ziwa tukampiga 1-0 tukaingia fainali FA. Kabla ya hapo tena tulikutana naye kwenye ngao ya hisani msimu huu ulioisha. Ngao hii hii ya hisani ambayo tunaigombania leo tukampiga 1-0, alitetema Fiston Kalala Mayele. Kwa kwanza sisi historia inatubeba. Alafu tunapokuja sasa kwenye chemistry ya wachezaji pamoja na kikosi, sisi tuna kikosi imara. Kama unavyofahamu, Yanga Afrika ndo timu pekee yake East Africa na Central yenye kikosi hali na kikosi ambacho kina uzoefu katika football. Hao wengine wanaigaiga tu ndugu yangu.
Mwaka jana katika ngao ya jamii pale kwa Lupaso, Fiston Kalala Mayele akatetema. Unaenda kuamini kwamba na leo tena ataenda kutetema?
Ya, kwa sababu kwenye football kuna kitu kinaitwa exposure. Kwa hiyo exposure alionayo kwenye ngao ya hisani anaenda kuileta tena kwenye ngao ya hisani hii. Na si Mayele peke yake, kariri maneno yangu. Baadaye baada ya mechi naomba uje, sio Mayele peke yake. Tuna approximate Mayele ateteme moja, tuna approximate Aziz Ki afungue kidogo ile key. Key kwa Kiswahili ni funguo. Kwa leo tunaenda kufungua. Kwa hiyo iko wazi. Sisi hatubabaishi na uzungu wala na nini. Na leo tunataka tuwaeleze kwamba yule sio mzungu. Sisi hatuhangaishi na hivyo. Ufunguo leo kama Aziz Ki, leo ufunguo unaenda kufungua. Na hii ndo ngao ya hisani, ndio inaofungua ligi. Hebu angalia mechi ya ufunguzi wa ligi. Tunayo mchezaji ambaye ndo ufunguo. Angalia, wao hawana hivi vitu.
Na hii ufunguzi wa ligi mara ya mwisho sisi tuliwafunga. Kwa hiyo tunasema iko wazi kabisa, mnyama leo anakufa 2-0, Fiston Kalala Mayele pamoja na Aziz Ki, haina ubishi na wao wanafahamu.
Mnyama anakufa hizi mbili, mnyama anakufa hizi. Si maneno yangu, ni maneno ya mashabiki wa Yanga Africa hapa maeneo ya Kariakoo. Wanakuambia daima mbele nyuma mwisho. Tetema kama Mayele basi. Ndio hali ambayo imejiri hapa maeneo ya Kariakoo Zanzibar, ambapo wananchi wenye nchi yao Yanga Africa wanakuambia leo pale kwa Mkapa lazima mnyama alale hizi mbili. Hawa ni mashabiki wa wananchi. Tuelekee kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, nao wanasemaje? Wataenda kutetemeshwa ama wao wana kitu gani? Hawa wekundu wa Msimbazi wanasema wao wana mzungu. Yeah. Yoho. Yeah. Mtazamaji, kama ndio unavyojionea. Hey. Hali ndio kama mnavyoiona hii. Saa 1 haijafika, lakini shamra shamra za wekundu wa Msimbazi hapa Kariakoo ndo kama mnavyoiona. Hilo ni vibe la wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi ni saa 1 kamili za usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Haya, sasa tumetoka kwa mashabiki wa Yanga Africa, wenyewe wanakuambia leo mnyama anaenda kulala hizi mbili katika uwanja wa Lupaso pale jijini Dar es Salaam. Ni kweli wekundu wa Msimbazi Simba leo mnakubali tena kwenda kutetemeshwa? Tukishuhudia mwaka jana mlilala kwa bao 1-0. Leo mtakubali kwenda kuwa mateja mbele ya Yanga Africa ama leo mtaenda kulipa kisasi?
Asante sana kwa kunipa nafasi hii. Nasema kwamba sisi leo hatutokuwa mateja. Sisi leo tunaenda kuonyesha ubora wetu kwamba sisi ni wa kimataifa na tunataka tufungue ligi kwa kuonyesha kwamba tuna kikosi bora ambacho kimetimia kila idara. Sisi hatujasajili wachezaji ili mradi kuchukua wachezaji. Tumesajili kuangalia na upungufu wetu uliokuwepo. Tumesajili kikosi, mmekiona kwenye Simba Day, na wao leo shughuli wataiona.
Wanasema wao wamesajili kikosi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, wao ni wa kimataifa zaidi, wao si wa hapa hapa. Lakini hayo maneno yataenda kusikika ndani ya dakika 90 ama dakika 120, kwa sababu leo lazima mshindi apatikane, inyeshe mvua litoke jua, lakini lazima leo mshindi aweze kupatikana katika dimba la Lupaso pale kwa Benjamin Mkapa. Yule mzungu kweli ni mzungu mchezaji ama ni mzungu tumemchukua kwa ajili ya kuweza kuongeza idadi ya wachezaji ili na nyinyi muonekane kwamba Simba nao wamesajili mzungu?
Ikiwa wewe kama ni mwanamichezo na unajua mpira wa soka na ukimwangalia physically yake ambayo mzungu alokuwa nayo, unajua kwamba huyu ni mchezaji na ni mfungaji na anaweza akakutana na kipa akashinda goli. Mzungu tunaye na mzungu ataonyesha endapo kocha atampa muda, akampa muda akaonyesha kile kitu ambacho alichokuwa nacho kwenye mguu wake. Sisi hatutaki kuongea sana, sisi tunataka tuonyeshe vitendo. Ukiona ungeongea sana vitendo hamna, ndo yale waliongea sana kwenye Simba Day. Kuna Aziz Ki, kuna Bigirimana EPL, umenielewa? Si kuna Lomalisa, kuna Joyce, kuna nani, umenielewa? Lakini walishindwa, kina Juma Shaban wameshindwa kuonyesha kazi yao inafanywa vipi kwenye mguu. Tumesajili watu ambao wako idara nzuri. Tukianzia kwenye beki, umemuona yule Mohamed Ouattara, mtu katulia. Tumempumzisha Onyango, tumemweka yule katulia, eh? Tumemuona yule mtoto Okra anavyopiga pale kati, umemuona mtoto Okwa anavyomalizia Chama kama kazaliwa upya, eh? Sasa tukimuingiza na yule mzungu utasemaje? Hatujaingiza na wale watoto wa nyumbani tuliowachukua kina Bibu Kiombo na Zolka Mpamba, eh? Itakuwa vipi? Leo mimi nasema Yanga wajipange, wasitegemee ushindi wa mezani wa kila siku kwamba kija watamfunga Simba. Simba tumebadilika, Simba tumesajili. Hatuongei kinafiki na nyie mmeona.
Kwa hiyo sisi tunachotaka boli iliyoko uwanjani dakika 120 inaweza ikafika au isifike, mtu analala.
Dakika 120 zinaweza zikafika ama zisifike. Si maneno yangu, ni wekundu wa Msimbazi Simba tawi la Kariakoo ndio ambao wanaongea. Kuna msemo unasema mlete mzungu, mlete mzungu. Bado hatujamaliza. Leo itaenda kudhihirika katika dimba la Benjamin Mkapa. Siku ya Simba Day tuliona kasi ya wachezaji moja moja ambao ilitokea katika dimba la Benjamin Mkapa pale. Kile ambacho mlikifanya katika Simba Day ndicho ambacho mtaenda kukifanya siku ya leo.
Mama, uliona mwenyewe kocha aliingia na formation kwanza ndogo, baadaye akaingiza watu wa kasi kipindi cha pili. Uliona aliingia Okwa, unaliona kasi yake. Kwa maana kasi iliyokuwa ya kipindi cha pili, mpira unachukua kile kipindi cha pili unachoonyesha ndio mpira unaochezwa leo.
Tumtegemee nani ambaye ataenda kumaliza mchezo ndani ya dakika 90 ama dakika 120?
Kuna watu wawili tu, Firi na Okwa.
Basi.
Kesi imeisha hapo. Kesi imeisha. Firi na Okwa, kesi imeisha.
Una Aziz Ki ndugu yangu.
Aziz Ki mwanamke tujuze angeosha mambo kama yeye mkidume.
Una Bigirimana ndugu yangu.
Hakuna kitu mle mama. Hamna kitu mle.
Una Joyce.
Huyo mwanamke huyo, hamna kitu.
Hawa ni wekundu wa Msimbazi Simba. Wenyewe wanakuambia hawana mbambamba. Dogo Mamba, wewe ni mwekundu ama wewe ni mwananchi?
Mwekundu.
Huyu ni mwekundu. Dogo, mechi ya leo ya watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga, wewe kama mwekundu wa Msimbazi Simba unaitabiri vipi hii mechi?
Natabiri sana.
Unatabiri vipi? Si mnapigwa mnashinda?
Tunashinda
Mnashinda goli ngapi?
kama zote.
Kama zote. Dogo anasema hakuna idadi ya magoli ambao wataenda kushinda leo. Wanakuambia wao watashinda magoli kama zote. Hawa ni wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi jeuri mnaitolea wapi nyinyi wekundu?
Ah, dada tena kuna kuuliza hapo ndugu yangu, wakati we mwenyewe mziki umeuona, watu wamemuingiza Joyce huko, watu akatoa madhara, watu ikatoka kona, ndio hivyo watu wameweka kati pale. Si umeona mwenyewe dada yangu?
Ile ilikuwa ni mechi ya kirafiki, mechi ya kutambulisha jezi, mechi ya kuwapima wachezaji ambao mtatumia katika mashindano ya kimataifa, ligi kuu, kombe la shirikisho, hata kombe la Mapinduzi. Wanasema kwamba kiburi kile mlichokipata cha bao 2-0 si kwamba ndio mmeshamaliza kazi. Leo mnaenda kukutana na wenye ligi haswa ambao nao wametoka kujeruhiwa 2-0 katika mchezo ama tamasha lao la siku ya wananchi. Wao hawajali kwamba walifungwa 2-0 kwa kuwa ilikuwa ni mechi tu ya kirafiki. Nyinyi mnaingia uwanjani mkikumbuka zile 2-0 katika Simba Day. Je, sababu ipi ambayo ni kubwa sana kuwamaanisha kwamba mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kwamba ule moto mliouwasha siku ya Simba Day ndio moto ambao mtauwasha leo? Ahmed Ali msemaji wenu anasema mnaenda kuwapuulizia pumzi ya moto.
Ah, sasa sisi dada yangu, sisi hatuna kuongea mengi. Wale sisi kwanza tumewalipia, wamepigwa mbili tukapiga mbili. Kwa maana hiyo tumewawekea mambo sawa, wasiaibike. Sisi hapa sasa hivi tunataka tuwaonyeshe kwamba Simba ni nani, sio Tanzania tu na kimataifa vile vile. Dada yangu tena kuna kuuliza hapo, watu wenyewe umeona juzi mechi yenyewe ndio ile ya kirafiki, ndio angeonyesha uwezo, lakini watu ndio hiyo tia maji tia maji. Hapa leo labda watolewe kama hivyo masuala ya penalty, masuala kama hayo ya kupewa mambo ya, si unajua ana mipango mingi. Lakini sasa kwa kwetu sisi hatuangalii mipango yao. Hizo 90 mbona hatuwapi? Tunawapa 45 tushamaliza kazi.
Pazia la ligi kuu ya Tanzania bara linaenda kufunguliwa leo kwa mechi ngao ya jamii kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya watani wao Yanga Africa. Leo atakayepigwa itaashiria kwamba anaenda kuiachia ile ngao ya jamii. Mwaka juzi Simba waliweza kuitoa ngao hiyo, mwaka jana Yanga Africa wakaichukua ngao hiyo. Mko tayari kuweza kuirudisha ngao hiyo mikononi mwenu ili kuanza ile safari yenu ya kurudisha mataji moja moja ambao Yanga Africa aliwapokonya msimu uliopita?
Ndugu mwandishi, unajua siku zote nikikwazima pikipiki wewe, kesho kutwa utanirejeshea mwenyewe. Kwa maana tuliwazima kwa muda. Mazali tumewazima. Sasa kazi tunachukua wenyewe. Swala letu tunataka kutekeleza mambo yetu. Sisi tuna mchezaji wa Afrika. Mchezaji wa Afrika natoka amezaliwa Tanzania. Mchezaji wa kwanza kuchukua kiatu bora cha dhahabu kuleta Tanzania ni kutoka Simba Sports Club. Kwa maana hiyo Simba bado inabaki kuwa Simba, Yanga ni Yanga tu. Tuliwazima kwa msimu wa mwaka mmoja, Tuliahidi miaka 10, miaka 10 bahati mbaya wameharibu show. Lakini show inaendelea, msimu ndo tunauanza leo. Leo rasmi dakika 45 ngoma imeisha. Dakika 45 ngoma imeisha.
Kikosi kile unaamini kwamba kitaenda kukuvusha kweli?
Mimi nina uhakika 100%. Kwanza nimechukua kocha mwenye akili nyingi. Kaangalia Simba mapungufu yako wapi? Asema niletee nani? Namba 5 kwanza Mohamed Ouattara. Wao hawana beki. Wao chochoro. Joyce Mwanalisa, mimi najua Joyce ni kama mwanamke wangu. Uchochoro jina la Joyce.
Una Mayele yule ambaye aliwatetemesha mwaka jana katika uwanja wa Lupaso.
Mayele tushagundua kwamba anakabika vipi. Mayele mtu wa kuvizia. Na safari hii tumepata beki wa kuvizia, anabaki na kuvizia mwenzake. Show imeisha. Mayele akifika goli 10 mimi nahama Simba.
Wekundu wa Msimbazi Simba wanasema wao kwa siku ya leo hawana mbambamba, hawana mbambamba. Haya, tunarudi tena kwa kwenda kuwasikiliza wananchi sasa. Tunawarudia tena wananchi na tuwasikilize na wao. Wanasema wao hawakubali kushindwa hata kidogo. Wanasema wao leo ndiyo siku yao rasmi ya kuanza sasa kuendelea msimu huu kurudisha kikombe kimoja kimoja, wakianza na ngao ya jamii, watakuja tena katika kombe ambalo walishikilia la ligi kuu, hata kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Wenzenu kule wamejinasibu sana, wamesema kwamba wamewalipia kisasi siku ya mwananchi, mkafungwa 2-0, wakawalipia kisasi. Sasa kile ambacho kiliwatokea siku ya mwananchi ndio ambacho kinaenda kuwatokea siku ya leo.
Naam. Kwanza zile ni tambo tu na afu lile ni dua la kuku. Tumwasikiliza vizuri. Hata mwaka jana waliongea tambo hizo hizo, lakini kilichoishia tukanyanyua sisi ule ubao. Sikiliza nikwambie kitu. Kwa squad tulionayo Yanga, kwanza watambue ndo timu pekee Tanzania iliyo na vikosi viwili kamili. Sio vya kudonoa donoa. Tuna squad mbili. Alafu TFF washaruhusu kutoka jana, tuna uwezo wa kutumia wachezaji wa kigeni wote 12 katika squad moja. Sasa mtu kama Joyce Lomalisa, mtu kama Diarra, mtu kama Shabani Juma, huku mbele tuna Aziz Ki, tuna Morrison Mtumbaya na wao mwenyewe wanamtambua. Tuna Yannick Bangala hapa kazi chafu. Alafu huyu kumbuka ni MVP. Naomba nisikilize vizuri. Tuna Yannick Bangala ambaye ni MVP. Alafu mbele tukienda tuna Faisal Mtoto. Huyu ni mtu mbaya na historia mbaya na wao. Tunamweka pembeni. Beauty beauty fanya yuko nje. Tukienda mbele tuna Morrison, wanamtambua. Mzee wa free kick aliwaua, alafu anakera sana. Kwa sababu sasa hivi hawataki kukera na tushawakera sana, tunawapunguzia pressure. Baridi hii najua tutawaua ndugu zetu. Tukienda pembeni tuna Aziz Ki, huyu ni MVP. Ndo timu pekee Afrika Mashariki na Kati na MVP wawili. Sio MVP tu, ni MVP kutoka kwenye ligi bora. Tuna Yannick Bangala kutoka NBC Premier League na tunaye Stephane Aziz Ki kutoka ligi ya Ivory Coast. Hakuna timu yoyote ile hapa Afrika Mashariki na Kati ilona MVP wawili. Shehe wangu, uje ufungwe na hawa makolo. Hivyo hawatuonee shida sisi.
Baba, umesahau Bigilimana kutoka Newcastle.
Hapa nimemaliza. Tuna mchezaji ambaye anapiga penetration pass, kwa sababu kwenye pasi ziko pasi aina tatu, lakini tuna pasi ambayo aina moja anaopiga Bigilimana. Huyu amecheza Newcastle, kacheza na kina Mikel Arteta. Wao watuambie wana mchezaji gani ambaye ashacheza hata na mzungu. Wanaye mzungu ambaye kwao Kondoa Iringa kule Irangi. Yule sio mzungu. Yule ni kwao Kondoa kule.
Jezi zenu zimejaa majumba majumba kiasi kwamba mnawachosha wachezaji. Huoni kwamba jezi hizi za majumba majumba zitawachosha wachezaji ndo zikapelekea mkalala kwa bao 2-0?
Unajua dada, wale hawajui historia. Sisi tunafanya vitu vya historia. Hatukurupuki sisi. Ndio maana unamuona pale kuna fimbo ya Nyerere iko pale, baba wa taifa.
Baba Taifa,
Haya, kuna jengo la Zanzibar hapa ambalo sisi yani tunaenzi Kila kitu kiko pale, unaona?
Hamza pia tumemuona. Mandonga yumo.
Yumo kila kitu. Unaona kuna saini za wachezaji, kuna ile jezi nyingine. Kwa hiyo sisi tunafanya vitu
Makasri ya Ertugrul Bey.
kila kitu. Kwa hiyo sisi hatufanyi vitu kwa kukurupuka. Sisi tunafanya vitu vya kihistoria. Hata ukienda nje ukiona ile jezi inajieleza. Hawapati tabu hata wageni kuja Tanzania. Wakishaiona jezi tu ile basi.
Yes. Mna ramani, jezi zenu zina ramani, lakini tarehe 6 mlipoteana. Ilikuwaje?
Tarehe 6 kama dada nilivyokuambia, ile tarehe 6 ilikuwa ni mchezo wa kupima kwanza kikosi. Tunaangalia kikosi kwamba kiko vipi. Sawa dada? Ndio maana tulikuwa tuna test mitambo kwanza. Sio kwamba ilikuwa ni mechi, haikuwa mechi ile. Ile ilikuwa ni friend mechi.
Hizi ni mbwembwe tu za mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea mchezo wa ngao ya jamii, lakini dakika 90 ama dakika 120 ndio zitakazotoa majibu. Nani mbabe? Je, ngao itaenda pale Msimbazi ama ngao itaelekea pale mitaa Twiga na Jangwani Kariakoo? Sisi si wa kuweza kutoa nani ambaye atashinda, lakini uwanja wa Lupaso nyasi zitaenda kuwaka moto. Watani wawili lakini wababe wawili katika soka la Bongo Tanzania na ukanda Afrika Mashariki na Kati. Dabi kubwa kabisa, da Yanga Afrika dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hawa ni wananchi, lakini wengine wanajiita wao ndo wenye nchi. Mimi sina la ziada.